Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Pendo mtazamaji na msikilizaji wangu, je, umeomba asubuhi ya leo? Je, umesoma neno asubuhi ya leo? Soma neno, omba. Twende tukatafakari kidogo jambo moja, kwamba moja ya uongo mkubwa ambao shetani anautumia ni swala la toba, ni swala la toba, swala la kuomba msamaha, asking for forgiveness. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niseme kitu kimoja ambacho ni uongo mkubwa ambao shetani huwa anautumia, ni swala la kuomba msamaha, ni swala la kukosea. Mtu anapokosea, Biblia inasema kwamba arudi magotini na kuomba msamaha. Lakini shetani huwa anatengeneza mazingira magumu au ugumu fulani, anaanza kusema mbona umekosea mara nyingi sana, mbona dhambi hii unairudia sana, mbona dhambi hii iko hivi hivi na hivi. Nataka nikwambie huo ni uongo ambao shetani huwa anautumia. Kwa hiyo anamwekea mtu kitu ndani kinaitwa self doubt, yani shaka binafsi. Anaanza kujionea shaka binafsi, kuona kama dhambi yake ni kubwa sana ambayo hawezi kusamehewa. Anaona ya kwamba kama jambo alilolitenda kwa sababu amekuwa na kasumba ya kulirudia rudia, anaona kama halitaweza kusameheka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Biblia inasema ya kwamba ombeni, ensamu mwenye haki ajapoanguka mara saba atainuka tena, ikiwa ataomba msamaha, ikiwa atamkiri Mungu na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unapokosea pale pale mwambie Mungu ni rehemu. Unapotambua makosa yako mwambie Mungu ni rehemu, ili usipate nafasi ya shetani kuingiza shaka ndani yako, akaingiza self doubt ndani yako, ukaanza kujionea shaka na kuomba msamaha na kuanza kuona mbona dhambi niliyotenda ni kubwa sana, mbona kama sistahili, mbona kama hivi na hivi. Lakini mlango wa toba uko nyakati zote. Lakini ukitenda dhambi, angalia mazingira yaliyokusababisha ukatenda dhambi. Baada ya hapo yaepuke. Tunasema ya kwamba yale yanayowezekana tuyafanye, ambayo yanashindikana, yanayowezekana kutubu kwa vitendo, tuyatubu, tuyaache, lakini yanayoshindikana, yale ambayo ni ya rohoni, mwachie Mungu. Lakini kikubwa, usichoke kuomba msamaha unapokosea, usichoke. Kuna watu wamechoka, wamejikatia tamaa, wameona sasa wao hawana mchango wowote, wameona kwamba sasa hakuna impact yoyote ya wokovu, wameshajikatia tamaa na kuona kwamba wokovu wao hauna manufaa. Lakini nataka nikwambie kwamba wokovu ulionao una manufaa, wokovu ulionao iko sababu. Amesema ya kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na amesema amewaweka katika nuru, nanyi mtakuwa na nuru, na nuru yenu itaangaza kote. Kumbuka maisha yako, matendo yako ni injili halisi. Ni injili halisi, ni injili ambayo watu wanahubiriwa kwa namna unavyoishi, namna unavyotembea, namna unavyosema, namna unavyotenda, na kila kitu ni injili halisi. Wakati mwingine watu wanaokolewa tu wanapotazama, anavutiwa na maisha hayo, anatamani kuishi maisha kama hayo ambayo unayaishi. Kwa hiyo kumbuka kwamba kuomba msamaha ni jambo jema sana. Kuna watu mahusiano yao na Mungu yamekufa muda mrefu sana, ni watumishi wazuri sana wa Mungu, lakini mahusiano yao na Mungu yamekufa zamani sana, kwa sababu hawakutaka kumwomba Mungu msamaha kwa kujionea shaka binafsi. Walijiwekea shaka binafsi ndani ya maisha yao, wakajiona ya kwamba kama hawafai, wakajiona kama wametenda dhambi isiyosameheka kabisa. Nataka nikwambie huo ni uongo ambao shetani anautumia. Kwa hiyo asubuhi ya leo, kama ni wewe ni mtu wa namna hiyo, omba rehema na toba. Omba rehema na toba. Mwambie Mungu tu ni rehemu, haijalishi nimekutenda dhambi mara ngapi. Naomba ni rehemu, nipo tayari kuanza pamoja na wewe. Yanayoshindikana mwachie Mungu, ambayo yanawezekana tubu kwa vitendo, badilika. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka tushare neno la maarifa hili asubuhi ya leo. Nikutakia wakati ulio mwema na siku yenye baraka za Mungu. Mtumishi wako wa neno la Mungu mwite Haward Mayemba. Chukua neno hili la tafakari, ukalitafakari na Mungu wa mbinguni akusaidie. Amen.